Mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo Othman Masoud amesema umefika wakati wa Zanzibari kujiamulia na kupanga mipango yao wenyewe ili watu wake waishi kwa uhuru. Othman ambaye pia ni makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar alitoa kauli hiyo Jumapili Mei 19, 2024 wakati akizungumza na viongozi wa chama hicho katika mikoa mitatu ya kichama ya Mjini, Magharibi na Unguja. Kwa mujibu wa Othman, yapo mambo yanayofanya ndani ya muungano wa hisani, lakini yapo kinyume na katiba. Hivyo iwapo wakija viongozi ambao wataamua kufuata katiba, Zanzibar haiwezi kuwa na chake. Ametoa mfano masuala ya forodha, mafuta ya gesi na bandari kwamba kwa mujibu wa katiba vitu hivyo ni vya muungano, lakini kwa sasa vinasimamiwa na Zanzibar peke yake kutokana na hisani. Hatupaswi kwenda hivi kwa hisani, kwa hivyo tunapaswa kupigania kupata nchi yetu yenye mamlaka ili Zanzibar iache kuishi kama hisani kwa vitu ambavyo ni muhimu kwa wananchi wake, amesema Othman Masoud aliyewahi kuwa mwanasheria na mkuu wa serikali ya Zanzibar. Amesema wananchi wanaishi katika udini kutokana na ukosefu wa maono ya viongozi, hivyo umefika wakati wajipange kupigania haki za Wazanzibar, nazo watazipata kwa kuondoa chama tawala madarakani na kuweka viongozi wanaotokana na chama hicho ambao wana dhamira ya kweli kuleta mabadiliko.